Kwa majina mimi naitwa Beatrice Wanjiru, nauza sokoni Nakuru Wakulima Market. Mimi ni muuzaji wa vitunguu na tuko na uchaguzi on Friday. So hiyo uchaguzi tunataka Dan akuwe chairman wetu atuletee mabadiliko. The other time alikuwaga chairman, soko ilikuwa na heshima, vijana wako wanatutusi, kulikuwa na respect. Sasa hizi vijana wamerudi kwa matusi. Soko haina maendeleo, tumenyamaza tu hivyo. Hata kesi alikuwa anatutatulia kulingana na vile yako. So hakukuwa na kutatulia ati kesi ati kwa sababu ati wewe ni friend ama wewe ni nani. Alikuwa anatatua kulingana na vile kesi inakaa. Kama ni mtu wa deni umepeleka huko, ulikuwa unalipo deni. Sasa hizo madeni zetu ziko huku zimepile tu, tunangoja ingie kwa ofisi tulipo mapesa zetu. Kwa hivyo sisi tunamtaka kama chairman wetu wa soko na aingie tena, kura ni zake zote.
Unaweza tueleza tu hii uchaguzi wa soko huwa inafanywa baada ya muda gani?
Tunafanyaga baada ya 5 years.
Every 5 years.
Yeah, ndio tunafanyaga hiyo uchaguzi. So wenye tulichagua sasa ndio wanamaliza miaka 5, tuchague sasa hii ni nyingine tena ingie. Yes.
Na huwa mnachagua baadhi ya watu wale ama viongozi mnachagua ni chairman na gani zingine?
Kuna chairman, kuna vice, kuna treasurer, kuna youth na kuna secretary na assistant wake na organizer.
Hao wote ni viongozi wa soko.
Wote ni viongozi wa soko.
Na yule mtu ambaye anafaa kuvaa hizi viti huwa anapatiwa ni, yani nini requirements zao huwa ni gani?
Atili
Requirements ya wale ambao wanasimama.
Wenye wanasimama requirements zao kama chairman wanataka mtu mwenye ako discipline, mtu mwenye ako na courtesy, mwenye ako na umungu ndani yake. Like chairman huyu wetu Dan sahii ako na umungu ndani wake. So we need a person that he's brave, atabadilisha soko yetu ikwako the best. Yes.
Na huyu mwenye anasimama lazima awe ni mfanyikazi hapa.
Mwenye anasimama, yes, akoko ni mfanyikazi wa soko na vijana hata wetu wanasimama wa sokoni. Watu wa nje hapana, outsiders hapana.
Haya, asante sana.
Kwa majina yangu kamili naitwa Mutulinga wa Mutoliro, muuzaji mashuhuri wa nyanya katika soko hili la Nakuru la Wakulima Market. Na acha nikwambie, kulingana na uchaguzi ambao tunaofanya sasa hivi, kiongozi aliyopo afadhali apumzike tu, asifanye hata kampeni, hatoboi. Tunamchagua Dani kwa sababu tulimweka mara ya kwanza, tukaona uongozi wake unatufaa, tukaona tamaa ikatushika, tukaona kwamba labda tukimuondoa kidogo tutaona huyu ambaye anaingia atatusaidia. Ndio tukakuta tumedumbukia kwenye mto wa maji machafu machafu machafu. Soko linakaa kama kilabu, halieleweki. Tuko hivi, kazi yake ni kukusanya pesa, mfuko anajaza, mfuko anajaza, hatujasaidika chochote tangu tuingie, tangu kama sisi wauzaji wa nyanya wa Mwalero, sisi ni wa Mwalero, kuna upande wa choo tunasimamia. Tumemaliza miaka sijui mingapi hatujawahi simamia, zinaenda tu pesa mfukoni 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 na marafiki zake. Wakishamaliza kutoka wenzake tu wa bado ambao tumewachagua kwenye ambao walikuwa kwenye uongozi huu ambao tunang'oa sasa, tunafagia kila kitu, takataka yote ikwende, watu wapya waingie sasa. Dani akiongoza na wengine wafuate wale wazuri ambao tunajua watatuongoza vizuri, watasimamia soko hili letu. Dani anafaa, anafaa. Hata wakimpiga vita, Dani anafaa. Hamna kiwanja cha mtu ambacho kinaibiwa, hamna kesi ambayo taenda kwake kama kuna shida yoyote akose kuitatua, hata pendeo pande wote kusema kwamba labda ni kabila fulani kabila fulani, hamna. Anaenda usawa. Kama ukienda kwake umemfikia, atatua kesi kulingana na jinsi ilivyo. Lakini uongozi uliopo kwa sasa ni pua. Uongozi wa sasa uende ni pesa, wanataka wapatie pesa tuweze kukusaidia wakwende.
Kidogo tu, matarajio yako ni gani wakati Dan atakaposhinda ushindi huu?
Matarajio yangu kwa Dani, tutaweza kurekebishiwa mahali ambapo labda pana shida atarekebisha. Aya, mahali ambapo yani kwa kweli huyu jamaa anafaa, anafaa. Angekuwa kama si mme wa mtu ama ni mwanaume ambaye ni rika yangu tunalingana, ningemchagua tu anioe. Manake hata kuongoza nyumba ataweza. Jinsi anavyoongoza hili soko lote, na watu wa huku wengi ni vichaa. Watu wa huku wengi hawaelewi. Matarajio yangu ni kwamba Dani atatusaidia, jamani, atatusaidia. Kama angekuwa na mke angenioa tu mimi Mama Sophie.
Zenu wote,
Mzuri.
Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Daniel Kahuho Mwangi, former chairman Nakuru Wakulima Market, ambaye aliongoza kutoka 2013 to 2023. Na niseme ya kwamba wakati huo wote nimeweza kuongoza, si ati wakati nilitoka ni kushindwa nilishindwa, lakini ni kuona niliona vyema ni step aside, nione mtu mwingine venye anaweza fanyia watu kazi, watu wa soko hili. Na hiyo miaka 3 nimeweza kusikia kilio ya watu wengi ambao hata mimi mwenyewe nimekuwa kwa hii soko na nikafeel ya kwamba soko ni letu sisi wote. Nikaamua ya kwamba nitarudi niwatumikie, niwafanyie kazi kama hapo mbeleni. Na kwa sababu tangu 2013 kuna maendeleo mengi sana tumefanya kwa hii soko. Tangu nichukue ushukani, discipline imekuwa mzuri, watu wameheshimiana, mizigo ya watu haijakuwa ikiibiwa, mipangilio mingi ya soko imekuwa, na pia shades ambazo unaona kwa hii soko tumeweza kukimbizana nazo kwa serikali ya county na tumepewa. So kitu nataka kusema saa hizi, tuko na uchaguzi wetu date 23 ambayo ni Friday ambayo inakuja. Ningeomba sana watu wa soko wote waweze kujitokeza vizuri, tuchague kiongozi ambaye atatushughulikia, ambaye ataangalia masilahi yao na kwanza kupea watu nafasi ya kufanya kazi. Tuko na vijana wadogo ambao wamemaliza shule, wameingia katika hili soko. Lazima tuwalee, lazima tuwakuze, kwa sababu generation ambayo inaenda ama imezeeka itaachia vijana wetu kazi. Jambo lingine ni kwamba siku hiyo ya uchaguzi hatutaki any interference kutoka nje, na tunajua ya kwamba kuna mikutano imekuwa ikikutanwa na kuna watu wamekuwa wakiambiliwa pesa na wakipewa.
We don't want.
This is a non-political organization ya watu wa soko, wapewe nafasi ya kufanya uchaguzi wao, kujichagulia kiongozi wao bila siasa za nje.
Hapo sasa. Fairly and legally. Hapo sasa.
Hiyo mikutano ambayo inafanywa na hao wenye wanataka kupeana pesa wajue siku hiyo tuko ngangare, tutakuwa tumejipanga kwa sababu tunapenda soko letu kuliko kingine chote. Niseme ya kwamba nikimalizia ya kwamba siku hiyo ya Friday watu wote tuweze kujitokeza, tufanye uchaguzi wa amani na soko letu liendelee kuwa na amani bila kusurutishwa na mtu kwa sababu ya benefits zake mwenyewe. Niko na ombi kwa sababu Mheshimiwa Governor tunataka kufanya kazi na yeye kwa sababu term yake bado haijaisha. Ni vizuri ya kwamba ajue there are some officers kwa serikali yake wanataka kuingilia hii uchaguzi na kumanipulate, ambayo siku hiyo ndio tutajua vizuri mbivu na mbichi.
Yes. Wanataka kuharibu.
Hawatujui.
Mwenye atakuja kuingilia atatukoma. Tumesikia watu wakiongea ya kwamba itakuwa kama ya mbele. This is not a political organization.
Thank you.
Hii ni ya wafanyabiashara ambao wanalilia haki zao. Na kitu ya mwisho, soko ni maisha yetu. Soko ni maisha ya hawa vijana, hawa wamama, hawa wasichana wadogo ambao wamekuja.
Yes. Sisi youth pia.
Wana youth tunawatambua kwa sababu walikuja soko tukawakaribisha, na tunataka hata hao waweze kuwa watu ambao watatamanika kesho na watajisimamia kesho.
Hapo sasa.
Kwa hivyo on date 23 tunaalika wafanyabiashara wote pale kwa section ya chakula wakuje wapige kura, na kura zetu zitakuwa na amani na tutamaliza. Nikimalizia niseme ya kwamba uchaguzi kama venye tumeelezana na board itaanza 7 in the morning na imalizike saa 10. Yeyote atakuja after saa 10 atafungiliwa nje. Beba kitambulisho yako, beba risiti ambayo ulikata, ikuje ikupee kiongozi ambaye mwenyewe unatamani. Mungu awabariki, Mungu atendee mema, na ninaamini ya kwamba soko letu litaendelea kunawiri tukimwamini na kumtumainia Mungu. God bless you so much.
Unasikia eh? Habari yenu? Habari yenu? Tushaamua. Tushaamua. Mtu ni nani? Mtu ni nani? Tushaamua. Chairman wetu ni Dan. Alikuwa kitu ya kwanza, hawa watu wengi hawajui. Dan hakuanguka.
Dan alianguka?
Hapana.
Dan ali step aside. Na sai amerudi. Na kuna intelligence, kuna mtu anaapa mahali Dan ataingia. Na lazima alete mtu wake. Si mnajua nahongana? Mnajua nahongana eh? Tusiingiliwe hii shughuli yetu ya soko. Hii soko tuko kama familia. Na tunajua sisi wote. Nani ajui mwingine?
Hakuna.
Nani ajui mwingine?
Hakuna.
Tusiingiliwe na mwenye anaingilia kama anajitambua asimame kiti. Asimame. Ama ni aje? Asimame. Akuje tumpe chairman hapa afanye vile atafa. Na si mwingine. Mnajua waziri. Apige shughuli yake. Apige shughuli zake. Na asituingilie. Ama ni aje? Na soko asioge mambo ya soko. Sisi watu wa soko kwenda kwa madam tunakuwa na access direct. Kwa Mwaura CS hakunaga appointment. Mnajua hivyo watu wa soko? Kwa Mwaura kwenda tunaga appointment. Tunaingia sisi wenye tunataka na hatutaki akuwe bridge mahali. Sisi ku access Mwaura ni rahisi. Ku access madam ni rahisi. Akae kando. Asante.
Habari zenyu wote, kwa majina naitwa Milka Kanji, mfanyibiashara hapa Wakulima Market. Mimi ni muuzaji wa matunda na bado na deal na transport. Kwanza ningependa kushukuru serikali yetu ya Madam Susan kwa maendeleo ambao wametuletea hapa kwetu soko. Asante sana madam, tumeona mkono wako katika mambo yote yetu ya soko. Tunashukuru kwa ajili ya uchaguzi ambao tuko nao. Kwa kulingana na haki zetu kama wanasoko, tunaomba ya kwamba mtu afanye kazi yake. Kuna watu wanaleta interference kutoka nje, tuna declare hapa. This is not a political. It's for our own welfare as Nakuru Wakulima Market.
Hatutaki interference.
Turuhusiwe tukuwe na uchaguzi wetu free and fair.
Mimi nataja
Tunaomba wale watu wa nje, watu wenye wanafanya county, wenye wako chini ya madam wanaingilia uchaguzi wetu, mtukome sisi kama wanasoko. We don't want outside interference.
kabisa. Hatutaki interference.
And all people are non grata in this market. Hii soko ni yetu, wafanyikazi wote, wanabiashara wote, tukiwa nyuma ya chairman wetu Dan Kahuho. God bless you and we wish you.
Habari zenu, my name is Aringa from Nakuru Wakulima Market. Tunachagua Dan Kahuho as our chairman na hatutaki interference from anywhere. Hii ni Nakuru Wakulima Market. We muwe shuka kwa kutulia. Hatutaki watu wa nje, hujawahi tusaidia. Ulikuwa MCA, hakuna kenye ulitusaidia nayo. Hatukutaki mahali, so ukae kwa kutulia. Hii ni ya Nakuru Wakulima Market. Sasa wacha sisi tupange kazi yetu. Tunataka chairman alitufanyia kazi before na atatufanyia tena na tena na tena. We support you, chairman. Hapo sasa.